Wa uwanja wa IF ameshinda
Kwanza alipiga zile tuzo za mwezi zile, kapiga ile kalamba tatu tunafikiri.
Kalamba tuzo, alipata 3
Alipata tatu mfululizo.
Tatu mfululizo, afu kaja kabeba main yenyewe.
mfululizo. Kabeba main yenyewe. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo yuko vizuri yule.
Ni watu wakiamua kuwekeza. Watu wameamua
Sasa kwani tuzo zinaenda bure bure? Mimi nasema yuko vizuri, tuzo zile zina chochote, zina bahasha zile.
Yeah.
kwa maana yuko sasa hivi yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Karudi mashambani kule kwa mbogo maji, mchele anao.
Mchele si anao ule, hela anua kitoga tu.
Kwa hiyo kuna IF wana uwanja wao na ndio hivyo umeshinda tuzo, imetoa meneja bora. Lakini pia Azam wana uwanja wao na walikuwa katika hiyo category ya meneja yake alishindanishwa.
Wana uwanja wao.
Lakini pia tuna Manungu ambao ni uwanja wa Mtibwa na wenyewe pia hauko katika hatua mbaya, bodi ya ligi wanajua, lakini uko vizuri.
Uko vizuri. Yeah.
Tuna uwanja wa Nyankumbu
Ule wa Geita, yes.
Geita, uwanja wa GGM na wenyewe uko vizuri.
Uko vizuri.
Lakini pia tuna uwanja wa Majaliwa
Nao upo kwenye standard
Super kabisa.
uko kwenye standard inayostahili.
inayostahili.
Kwa hiyo nimekutajia hivyo ni viwanja vitano.
Vimeongezeka katika, unajua, miaka hivi karibuni.
Imeongezeka katika miaka hivi ya karibuni na vimeboreka zaidi katika msimu huu.
Msimu vimeboreshwa zaidi.
Ushanifahamu?
Kama ule wa Majaliwa ulifungwa ukafumuliwa ukarudi upya, ulivyorudi umerudi upya kweli kweli.
Ukarudi upya. Umerudi uwanja mpya. Lakini sasa sambamba na hilo kuna uwanja wa Mkwakwani. Msimu huu umeboreshwa including kuwekewa taa.
Kwa hiyo msimu ujao tutaona pale mechi zikipigwa usiku.
Mechi zikipigwa usiku. Lakini kama halitoshi tuna uwanja wa Benjamin Mkapa ambao na wenyewe una accommodate mechi kuchezwa usiku na unaboreshwa katika viwango ambavyo CAF wanataka. Kwa hivyo ni viwanja Dodoma kuna mechi zinachezwa usiku.
Kuna Dodoma nao una maboresho ya mechi za kucheza usiku.
Uwanja wa Liti ulikuwa katika vile viwanja vitatu ambavyo vilitoa mameneja wa kushindania tuzo ya meneja bora wa uwanja.
Tuzo.
Maana yake uwanja wa Liti na wenyewe una standard.
Upo kwenye standard ya kuchezwa ligi kuu.
Kwa hiyo tuna viwanja 10 ambavyo vina accommodate standard ya ligi kuchezwa vizuri.
Venye sifa.
Maana yake ligi yetu inasogea, wale watu wanaochukua matangazo wanapata picha nzuri, burudani ya sebuleni nzuri, burudani ya uwanjani
Anaenda uwanjani mzuri, anakaa sebuleni anafurahia pia.
wote wanafurahia.
Sahihi.
Haumii macho.
Haumii macho kwa maana akerekwi.
Akitazama anaona kitu kinachotazamika kweli.
Nimekerekwa mechi moja tu kiusema kweli msimu huu, mechi ya Mbeya City na KMC ilichezwa uwanja wa Mandela. Ule uwanja nahisi baada ya kuchezwa ile finali ya FA kati ya Simba na Namungo mwaka 2019 ukaachwa. Kwa hiyo tukakuta ule uwanja una visiki visiki, lakini sio uwanja mbaya kwa maana ya majukwaa. Kwa hiyo katika asilimia chache za mapungufu ya kosi, lakini development ya msimu huu imekuwa kubwa, na msimu huu tulisikia mwanzoni viwanja vilifungiwa fungiwa, lakini baadaye ligi imechezwa vizuri. Kwa hiyo kwenye swala la miundombinu katika zile kategori zangu tatu, swala la miundombinu tuko vizuri.
Okay. Tuko vizuri na. Tutakapokuja hapa tutaeleza sasa nini tufanye tuweze kusogea mbele zaidi na tu maintain hapa tulipo na tusogee zaidi, nini tufanye.
Yes.
Tutakapokuja tutakwenda kutazama hilo. Lakini endelea kukukumbusha muda unazidi.